Kwa hili neno na ulisikia ujue ni maalum kwa ajili ya wiki hii, kwa ajili ya kulitendea kazi wiki hii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Luka sura ile ya 14, tunaanza mstari ule wa 16. Luka, kitabu kile cha Luka sura ile ya 14 mstari ule wa 16. Luka 14:16. Tunaanza kutoka hapo kusoma, na neno la Mungu linasema, kitabu cha Luka sura ya 14 mstari ule wa 16, anasema akawaambia,
Akamwambia, mtu mmoja alifanya karamu kubwa, akaalika watu wengi. Akamtuma mtumwa wake saa ya chakula awaambie wale walioalikwa, njooni, kwa kuwa vitu vyote vimekwisha kuwekwa tayari. Wakaanza wote kutoa udhuru kwa nia moja. Wakaanza kumwambia, nimenunua shamba, sharti niende nikalitazame, tafadhali unisamehe. Mwingine akasema, nimenunua ng'ombe jozi 5, ninakwenda kuwajaribu, tafadhali unisamehe. Mwingine akasema, nimeoa mke na kwa sababu hiyo siwezi kuja. Yule mtumwa akaenda akampa bwana wake habari ya mambo hayo. Basi yule mwenye nyumba akakasirika, akamwambia mtumwa wake, toka upesi uende katika njia kuu na vichochoro vya mji, ukawalete hapa maskini na vilema na vipofu na viwete. Mtumwa akasema, Bwana, hayo ulioniagiza yamekwisha tendeka, na hata sasa ingaliko nafasi. Bwana akamwambia mtumwa, toka nje uende barabarani na mipakani, ukawashurutishe kuingia ndani, nyumba yangu ipate kujaa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa Yesu Kristo alitoa mfano, akaelezea jambo fulani. Anaeleza ya kwamba kuna mtu aliandaa karamu, aliandaa sherehe, na mwanzo wazo au lengo lake lilikuwa ni kualika watu ambao ni marafiki zake, watu wake wa karibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila kitu kilipokwisha kuwekwa tayari, kila kitu kilipokwisha kuwekwa mahali pake, yani maandalizi yote yamekamilika ya hiyo karamu, akamtuma mtumwa wake aende awaambie wale walioalikwa ya kwamba mambo yamekwisha kuwa tayari, njooni tusherekee pamoja.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Lakini Biblia inasema wakaanza kutoa udhuru kwa nia moja. Anasema wakaanza kutoa udhuru kwa nia moja, kwa nia ya kutokuja. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kila mmoja, wa kwanza akasema nimefanyeje?
Nimenunua shamba.
Anasema nimenunua shamba, sharti niende nikalitazame. Mwingine akasema mimi nimechukua jozi ya ng'ombe, ninakwenda kuwajaribu. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine akasema mimi nimeoa mke, kwa hiyo siwezi kuja.
Haleluya.
Lakini kumbuka huyu mtu amefanya maandalizi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Unajua shughuli, wanasema shughuli ni watu, si ndio eh?
Haleluya.
Unaelewa, kama hamna watu maana yake haina maana tena. Kwa amefanya maandalizi na ameandaa kitu kizuri kwa ajili ya waalikwa, lakini waalikwa wakawa wanatoa udhuru. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Unanisikia vizuri mtu wa Mungu?
Haleluya.
Wakawa wanatoa udhuru, kila mmoja kwa sababu yake. Na hiyo sababu inawezekana ilikuwa na maana kwao, lakini hii haikumridhisha yule aliyeandaa karamu, kwa sababu alikuwa anaenda kupata hasara, kwa sababu ameandaa kila kitu, vyakula, vinywaji, mapambo, kila kitu kimeandaliwa, lakini wahusika walioalikwa walikuwa wakitoa nini?
Udhuru.
Kanisa tuko pamoja.
Haleluya.
Walikuwa wakitoa nini?
Udhuru.
Udhuru. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa yule bwana akamwambia, toka upesi uende njia kuu na vichochoro, Ukawachukue masikini na vilema na vipofu na viwete. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Umeona, ukiangalia ndani ya nia ya huyu mtu ni kwamba anachotaka sasa, kwa sababu walioalikwa hawajatokezea, wale waliokusudiwa hawajapata nafasi, anachokitaka ni kuhakikisha sherehe inafanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Anacholenga sasa ni kwamba ratiba ile iende kama inavyotakiwa. Kwa anamwambia nenda kawachukue maskini, kawachukue viwete, kawachukue wale watu wazurulaji ambao hawana kazi, walete. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema kawalete, waingize ndani. Mtumwa akamwambia, Bwana, hayo uliyoagiza yamekwisha tendeka, na hata sasa ingaliko nafasi.
Nafasi.
Hebu sema ingaliko nafasi.
Ingaliko nafasi.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Unajua mfano huu anaongea kwa habari ya ufalme wa Mungu. Anaongea kwa habari ya nyumba ya Mungu. Na tunapoongelea kuhusu nyumba ya Mungu, unatakiwa uelewe ya kwamba kuna nyumba ya Mungu iliyoko hapa duniani, lakini hii ni ya kitambo kifupi. Lakini pia iko nyumba ya Mungu ambayo Baba ameiandaa katika makao yake huko juu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Na yeye ameshaandaa kila kitu kwa ajili yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Ameshamtoa Yesu Kristo kwa ajili yetu. Ameshaandaa kila kinachohitajika. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Na unajua waliokuwa wamealikwa mara ya kwanza walikataa. Lakini akasema sawa, sharti nyumba ijae. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Akamtuma mtumishi wake awakusanye wote, viwete, walemavu, wa masikini wote, ili nyumba ipate kujaa. Nachotaka ukione hapa, hii inaonyesha shauku ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni kwamba nyumba yake ijae. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema mapenzi ya Mungu, nyumba yake ijae.
Mapenzi ya Mungu, nyumba yake ijae.
Mwangalie jirani yako, mwambie mapenzi ya Mungu, nyumba yake ijae.
Mapenzi ya Mungu, nyumba yake ijae.
Bwana Yesu asifiwe. Na sio tu nyumba hapa duniani, kwa sababu hapa duniani ni kwa muda tu.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Yako makao ambayo yameandaliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Katika Ufunuo anasema naam, makao ya Mungu ni pamoja na nini? Na watu wake.
Wanadamu
Kwa kuna maandalizi yamefanyika tangu misingi ya ulimwengu ilivyokuwa inawekwa, ya kwamba Mungu akae na watu wake. Na katika hayo maandalizi ameandaa kila kitu kwa ukubwa sana. Hebu sema kwa ukubwa sana.
kwa ukubwa sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa hiyo akatutuma sisi, akanituma mimi, akakutuma wewe, uende ukawaambie watu wake waje kwenye karamu, kwa sababu kila kitu, hebu sema kila kitu kimekwisha wekwa tayari.
Kila kitu kimekwisha wekwa tayari.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mwambie tena jirani yako, kila kitu kimekwisha wekwa tayari.
Kila kitu kimekwisha wekwa tayari.
Tunatakiwa tuwalete watu katika nyumba ya Bwana.
Tunatakiwa tuwalete watu katika nyumba ya Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini watu watakuwa na udhuru, watakuwa na sababu, watakuwa na visingizio, watakuwa na mambo ambayo wao wanayaona ni ya msingi kwa wakati huo. Unanisikia vizuri, mtu wa Mungu?
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mwingine atakwambia mimi saa hizi siwezi kuokoka, ngoja kwanza niyatafute maisha. Nikiyapata maisha nitaanza kusali. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kuna mambo fulani naweka sawa. Kwa kila mtu ana udhuru kama ambavyo umeona hapa. Umewahi kuhubiri Injili? Bwana Yesu asifiwe. Na umekutana na watu wenye udhuru, wenye sababu mbalimbali, wenye vizingizio fulani.
Haleluya.
Lakini hiyo sio kigezo ya kwamba kazi yake isifanyike, au sio kigezo ya kwamba nyumba yake isijae. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio maana hata alipomwambia nenda kawachukue maskini, wenye uhitaji, vilema, walemavu, ulipoweka, yule mtumwa akasema Bwana, hayo yamekwisha tendeka, lakini bado iko nafasi. Akamwambia hapana, sasa nenda. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome tena wote huo mstari wa 21.
Haleluya.
Tusome mstari ule wa 23. Luka 14 mstari ule wa 23. Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia,
Bwana akamwambia mtumwa, toka nje uende barabarani na mipakani, ukawashurutishe kuingia ndani, nyumba yangu ipate kujaa.
rudia tena, anasema Bwana akamwambia mtumwa.
Bwana akamwambia mtumwa, toka nje uende barabarani na mipakani, ukawashurutishe kuingia ndani, nyumba yangu ipate kujaa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa anamwambia toka, yaani kwamba kuna watu kidogo Bwana hajaridhika.
Haleluya.
Anamwambia toka, nenda barabarani. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Inawezekana alikuwa anaenda tu kwenye nyumba za watu. Anamwambia sasa nenda barabarani mpaka mipakani. Anaposema mipakani, Bwana Yesu asifiwe, maana yake mpaka mwisho wa makazi ya watu, mpaka mwisho wa nchi.
Haleluya.
Kwa nenda, lazima uwepo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. Unanisikia vizuri?
Haleluya.
Sema kuwashurutisha.
Kuwashurutisha.
Mwangalie jirani yako, mwambie lazima uwashurutishe.
Lazima washurutishe.
Nataka nikueleze maana nne za kushurutisha. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. Maana nne za kuwashurutisha. Maana ya kwanza ya kuwashurutisha ni kuwashawishi. Hebu sema kuwashawishi.
Kuwashawishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa sababu haitoshi tu kuwatangazia tangazo. Kuna watu wengine wanaweza wakaliona tangazo wakalielewa, lakini kuchukua hatua kuja inahitaji ushawishi wa ziada. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwingine anaweza akaliona kanisa na akatamani kusali, lakini kuchukua hatua inahitaji ushawishi.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Kwa mara nyingi watu wengi hawaji kanisani au hawaitikii wito wa kuja kanisani ni kwa sababu bado hawajashawishiwa vya kutosha.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa anapomwambia nenda kawashurutishe, maana yake nenda kawashawishi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kawashawishi. Na kushawishi manake ni kuwapa sababu za nguvu za kwa nini waje. Tunapoongelea kushawishi kwamba nimshawishi mtu afanye jambo fulani, ninampa sababu za muhimu za nguvu kwa nini aje. Nasema nimemwalika tu njoo kanisani, lakini nini kinamshawishi katika hicho? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Umewahi kuwakuta watu ambao wako serious na biashara, wanauza, wanatembeza mkononi? Anaweza akakwambia maneno hata kama ulikuwa huna utayari wa kununua. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ukajikuta kwa sababu ya ushawishi wa kinywa chake, wa maneno yake, unaweza kaanza hata kutafuta hela. Hapa sina hela, hela iko nyumbani. Anakuambia mimi niko tayari. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukaenda nyumbani kwako.
Haleluya.
Yaani anakushawishi ununue bidhaa yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anamwambia yule mtumwa sasa, tumetumia njia ya kwanza ya kawaida ya kuwaelezea, ya kuwapa tu tangazo, lakini haijaleta matunda.
Haleluya.
Sasa kinachotakiwa ni kushurutisha. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hebu sema tunaingia gia nyingine.
Tunaingia gia nyingine.
Ah, come on, come on, come on. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anamwambia nenda kawashawishi.
Haleluya.
Kawashawishi. Waambie sababu za msingi. Waelezee jinsi maisha yako wewe mwenyewe yalivyobadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Nini amefanya? Unaweza tu karibu kanisa. Na mimi nasali. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi wanaenda sehemu fulani.
Haleluya.
Kwa anakuleta katika sehemu akuonyesha kwamba okay, na yeye yumo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Lakini ni zaidi ya hapo. Hebu sema ni zaidi ya hapo.
Ni zaidi ya hapo.
Kwa lazima utoe sababu za msingi. Uonye, waelezee kuhusu, asikilize, aone ufahamu wako ulivyo, namna ambavyo umekuwa tofauti, hata ule ufahamu wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kuna watu wananipa ushuhuda kwamba wanapohubiria watu wanadhania kwamba ni wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini?
Hallelujah.
Kwa sababu ameshawishika na ule ufahamu ambao anausikia.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima uwashawishi, lazima uwape sababu za msingi za wao kuja nyumbani mwa Bwana.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah, hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Watu wa Mungu, unanisikia?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Anasema nyumba yangu ipate kujaa.
Pate kujaa.
Bwana anatawala.
Bwana ameshinda.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Maana ya pili ya kuwashurutisha, maana yake ni kulifanya hilo jambo kuwa dharura. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kuna watu wanadhani swala la wokovu litatokea tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni swala la nini?
Hallelujah. Dharura.
Dharura. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapomshurutisha mtu kufanya jambo, unamwambia kwa sababu ni dharura.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima lifanyike sasa.
Hallelujah.
Ni lazima badiliko litokee sasa. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima maisha yako yabadilike sasa, kwa sababu hauna ahadi ya baadaye.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Inawezekana maneno hayo unayoyasikia sasa ndio yako ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa anamwambia nenda kawashurutishe. Maana yake nenda kawaonyesha kwamba ni dharura. Isipofanyika leo chakula kitaharibika, haina haja ya kungoja kesho. Na Biblia inasema wakati uliokubalika ni nini?
Ni sasa.
Ni sasa. Na saa ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hakuna kupostpone, hakuna kuahirisha.
Hallelujah.
Unapoongea naye, unaongea kwa sauti ya kwamba hilo swala ni la dharura. Nyumba ipate.
Kujaa.
Kuna watu hawajakamata bado. Nyumba ya Bwana ipate kufanyaje?
Kujaa.
Unajua kuna watu wanakufa saizi na wanaenda kuzimu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini achana tu na hilo. Kuna watu wasipopokea saa hii. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Yaani kuna watu wasipookoka saa hii, wasipompata Yesu saa hii, hata kama wataokoka mwezi ujao, kuna namna maisha ambao walitakiwa kuisha yatakuwa kama wangeokoka wakati huu. Kuna mtu hajanisikia vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Na ndio maana tunapohubiri Injili au tunapoleta habari ya ufalme, tunaileta kwa namna ya dharura, kwa sababu kuna wengine wakiikosa sasa, kuna namna adui atawafanya baada ya muda fulani, kiasi kwamba hata wakija kanisani hawatakuwa vile kama ilivyokusudiwa wakati ule walipotakiwa kuokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo Injili ni swala la dharura. Hebu sema ni swala la dharura, la kufa na kupona.
Ni swala la dharura.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu akupo.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kwa unaionyesha hiyo namna, unaionyesha hiyo namna kwamba unachelewa, haitakiwi uchelewe. Lazima ufanye badiliko leo. Lazima ukubali maisha yako yabadilike. Nafasi ndio hii. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Ngine ukiongea na watu nawaambia, ulijua kwamba utakutana na mimi leo? Hukujua. Kwa kama Mungu amenileta kwako siku ya leo na ukutarajia kwamba utasikia maneno haya siku ya leo, maana kuna sababu. Na ukipishana na hiyo sababu hujui nini kitakupata. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya. Sio kumtisha, ila unamuonyesha dharura. Hebu sema dharura.
Dharura.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Nyumba ya Baba ipate kujaa.
Kujaa.
Hivi unafikiriaje? Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Unafikiria Mungu anafurahia kuona ya kwamba watu wanajaa kwenye mpira zaidi kuliko nyumbani kwake? Ukitembea tu Ifakara hii usiku, siku za weekend, jinsi mabaya yalivyojaa, unafikiria Mungu anafurahia? Wewe unafurahia? Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima dharura iwepo.
Hallelujah.
Hebu sema dharura lazima iwepo.
Dharura lazima iwepo.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Glory Augusta.
Lakini pia iko idadi kamili ya watu ambao wanapaswa kuokolewa kila siku.
Haleluya.
Iko idadi kamili ya watu ambao wanapaswa kuokolewa kila siku. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari ule wa 47. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 2 mstari ule wa 47. Matendo ya Mitume sura ile ya 2 mstari ule wa 47. Neno la Mungu linasema,
Wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote, Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema Bwana akalizidisha. Hebu sema Bwana akalizidisha
Bwana akalizidisha Kila siku.
kila mwezi. Anasema Bwana akalizidisha kanisa Alafu kwa nini?
Kila siku. Kwa wale waliookolewa.
Kwa wale Angeweza kusema Bwana alikuwa akilizidisha kila siku kanisa kwa waliokuwa wakiokolewa. Ila anasema kwa wale. Maana yake kuna namba fulani, kuna idadi fulani, kuna kikundi fulani cha watu ambao walitakiwa waokolewe kila siku. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Kwa kila siku kuna idadi ya watu ambao wanatakiwa waje katika nyumba ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuna idadi ya watu ambao wanatakiwa wakutane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi na wewe ndiyo kazi yetu.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema hiyo ndio kazi yangu.
Hiyo ndio kazi yangu.
Kuijaza nyumba ya Baba.
Kuijaza nyumba ya Baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Maana ya tatu ya kushurutisha ni kurudia rudia. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hebu sema kurudia rudia.
Kurudia rudia.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Maana ya tatu ya kushurutisha. Kushurutisha ni neno linaloashiria kurudia mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kama namshurutisha mtu, maana yake nitamwambia tena na tena. Sitamwambia tu unaweza, mimi nimeshakwambia mara moja ndio basi, kama hutaki shauri yako. Nitamwambia tena na tena. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nitampigia simu, nitarudia kwa sababu ni swala la kufa na kupona. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nitamwambia mara kwa mara. Sio usumbufu. Ninataka aje nyumbani wapi?
Mwa Bwana.
Mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Kwa hiyo kushurutisha maana yake utamwambia tena na tena. Umemwambia habari za Yesu leo, amekubali kuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Hauishi tu hapo, jioni unampigia simu tena, unamwambia tena. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hakikisha usikose ibada ni siku fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hajakaa sawa, kesho yake tena unamtumia message kusisitiza lile lile, hongera kwa kupata neema ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unarudia mara kwa mara. Unajua watu wengi hawajui nguvu ya kurudia. Kuna nguvu sana katika kurudia jambo mara kwa mara. Unaelewa, Delila aliongea na Samson amwambie siri ya nguvu zake. Sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu. Kiasi kwamba kadri alivyorudia mpaka Samson akasema basi sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Inatosha, ngoja tu nikwambie. Mpaka mtu aseme basi nitakuja huku kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ili unipumzishe. Ushawahi kusikia mtu anakuambia hivyo? Maana umekuwa king'ang'anizi. Bwana Yesu asifiwe. Na akija kumjua Yesu kweli, atakushukuru kwa sababu usingemng'ang'ania asingekuja.
Haleluya.
Sema nina kazi ya kufanya.
Nina kazi ya kufanya.
Mwambie jirani yako una kazi ya kufanya.
Una kazi ya kufanya.
Usichoke.
Usichoke.
Rudia tena na tena.
Rudia tena na tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Asubuhi, mchana, jioni, rudia. Kwa sababu kuna watu lazima uonyeshe msisitizo wa aina hiyo. Lazima ufanye kwa namna hiyo. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Na maana ya nne ya kushurutisha ni kuongea kwa mkazo. Hebu sema kwa mkazo.
Kwa mkazo.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Maana ya nne ya kushurutisha ni unaongea kwa mkazo, unaliongelea hilo jambo kwa mkazo. Huu mkazo unakuwa umebeba shauku fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mpaka mtu anauliza, kwani huko kanisani kuna nini? Mbona naendaga makanisa mengi? Kwani huko kuna nini? Yaani namna unavyoelezea kuhusu labda tumeandaa ibada fulani, unamwalika mtu kwenye ibada fulani, ibada ya shukrani, ibada ya uponyaji, ibada ya burudiko, unavyoielezea ile ibada mpaka yeye mwenyewe ndani yake kuna kuwa na shauku, huko kuna nini? Kuna utofauti gani? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Unanisikia vizuri mtu wa Mungu?
Haleluya.
Huko kuna nini? Kuna utofauti gani? Naambia hapo ndipo maisha yanabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo ambapo utukufu wa Mungu unaonekana.
Haleluya.
Kwa unaongea kwa mkazo, unamjaza shauku na kuelezea yale ambayo yapo katika eneo unalotaka yeye afike. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unafikiri yule mtu mtumwa alipoenda kuwashurutisha wale watu aliwaambiaje? Lazima alikisifia kile chakula. Akamwambia kiko chakula tele. Yaani utakula wewe, umewahi kula kuku, kuna mbuzi, kuna hiki, kuna hiki. Anamjaza shauku, utabeba hadi kwenda nacho nyumbani, kipo cha kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Na hivi ndivyo ambavyo inatakiwa kwetu.
Haleluya.
Lazima tuwashurutishe watu waje, wajae katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Unanisikia vizuri mtu wa Mungu?
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Na upo tayari kwa ajili ya hiyo kazi?
Haleluya. Haleluya.
Kwa sababu hapa nimekuelezea kwa vitendo. Nimekuelezea kwa theory. Sasa tunaenda kwenye nini? Kwenye vitendo.
Vitendo.
Nani ana shauku ya kufanya hivi wiki hii? Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba tulikuwa tunajifunza tu ili tuandike tukafungie kwenye box.
Haleluya.
Haya mambo tumeyajifunza ili tuyafanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuanzia sasa nataka uanze kufikiria watu wawili ambao wiki hii utawashurutisha.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wangapi?
Haleluya. Wawili
Wawili ambao utaenda nao sambamba wiki hii. Waje nyumbani mwa Bwana na nyumba ya Bwana ipate kufanyeje?
mwa Bwana kujaa.
Kujaa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Uko tayari? Na hii wiki ni wiki ya kuijaza nyumba ya Bwana.
Niko tayari ya Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Kuijaza nyumba ya Bwana. Kwa hakikisha unamwalika mtu. Tunataka Jumapili hapa watu wakose viti. Amen.
Amen.
Yaani watakosa viti wenyeji, wageni wakae kwenye viti. Kwa usifikiri kwamba mgeni atakosa viti. Ni wenyeji. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusimame kwa miguu yetu.
Haleluya.